Alipopanda mlimani, alipokwisha kuketi na wanafunzi wake, akafungua kinywa chake akawafundisha wanafunzi wake maneno haya. Yesu alipokuwa akipanda mlimani, alipokwisha kuketi na wanafunzi wake, akafumbua kinywa chake akawafundisha wanafunzi wake maneno haya. Heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, maana ndio watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, maana ndio watamwona Mungu. Heri mlioshutumiwa na maneno mabaya kwa ajili yangu, msifadhaike. Furahieni sana na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Heri mnaoshutumiwa na maneno mabaya kwa ajili yangu, msifadhaike. Furahieni sana na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Heri wenye upole, heri wenye rehema, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye upole, heri wenye rehema, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Msifanye mabaya, bali matendo yenu mema yamtukuze Baba Mungu wa mbinguni. Msidhanie kuwa nilikuja kutangua torati ya manabii, bali kulitimiza. Msifanye mabaya, bali matendo yenu mema yamtukuze Baba Mungu wa mbinguni. Msidhanie kuwa nilikuja kutangua torati ya manabii, bali kulitimiza. Enyi wenye kuudhiwa kwa ajili yangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa maana amini nawaambieni ya kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yote moja ya torati haitaondoka, haitaondoka hata yoti moja. Kwa maana amini nawaambieni ya kwamba mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yote moja ya torati haitaondoka, haitaondoka hata yoti moja. Heri wenye njaa na kiu, heri walio masikini, maana ndio watapata rehema. Heri wenye njaa na kiu, heri walio masikini, maana ndio watapata rehema. Mliyeitwa na Mungu msiwahukumu.
Na msifadhaike. Heri wenye rehema, heri wenye huzuni, maana wataitwa